Bwana, moja kati ya couple ambazo zinapendwa na watu wengi sana bwana, hapa nazungumzia couple ya BILLNAS pamoja na NANDY ambao hawa bwana ni wanafamilia, wanandoa kabisa na wamedumu katika ndoa yao kwa muda mrefu sana. Tokea hawa wawili bwana wawe katika mahusiano wamepitia ups and downs nyingi, maneno yamekuwa ni mengi, story ni nyingi mitandaoni, lakini at the end of the day wakaendelea kuwa katika mahusiano yao, mapenzi ya wakayapanga, yani waliyapambania mapenzi yao pamoja na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na wao.
I do. We are gonna run the
Lakini at the end of the day wamekuwa very successful, wamekuwa na utajiri. Tunaona NANDY ni boss, the same pia kwa BILLNAS, wanaendesha magari ya kifahari, wanaishi katika mjengo wa maana kabisa. Lakini pia vile vile wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike
I'm curious.
anaitwa Naya.
I wanna see the world.
Lakini pia vile vile almost kila kitu ambacho wanachokifanya wote hawa ni wasanii. BILLNAS akiachia kazi inaenda, NANDY naye pia akiachia kazi inaenda, kutokana na fan base ambayo wako nayo, biashara zao zinaenda. Tunaona pale kuna Nengatronics, lakini pia upande wa BILLNAS naye pia kuna Cosmetics, kuna Manandi Bridal na vitu vingine kibao. Yani NANDY naye pia anajihusisha na biashara nyingi tu ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. So at the end of the day ni kwamba ni moja kati ya couple ambazo zimekuwa ni power couple watu wanasema, au zimekuwa ni zile wanaitaga couple goals, yani ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wanapenda sana kuona jinsi ambavyo wao wanavyopendana, na wengine pia wanatamani siku moja wapate nafasi ya kuwa katika mahusiano kama hawa walivyo. Lakini cha kushangaza ni kwamba tunaweza kusema kwamba jini mkatakamba ameingia hapo kati,
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous and
yani ya kwamba hawa wawili bwana mahusiano yao yameingia dosari. Yani inasemekana kwamba NANDY na BILLNAS wakawa hawapo tena katika mahusiano, na hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwamba hawa wawili hawapo tena, yani sio huyu mmoja amemunfollow mwenzie na kumblock, the same pia huyu mwenzie naye pia haikuchukua muda mrefu naye pia akamunfollow mpenzi wake, yani kwamba NANDY na BILLNAS kila mtu amemunfollow mwenzie, na inavyosemekana habari za ndani kabisa ni kwamba wamepigana kufuli, yani kila mtu amemblock mwenzie. So kutokana na influence ambayo couple hii iko nayo imepelekea wadau wengi sana wawe very surprised,
shine.
lakini pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wengi sana wamesikitishwa kuona hiki ambacho kimehappen, lakini wengine wakiwa wanatamani kufahamu kwamba ni sababu ni ipi, yani chanzo cha NANDY na BILLNAS kuachana ni nini haswa, kutokana na kwamba watu wengi sana wanapenda kuwaona hawa wakiwa wako pamoja. Umeona bwana eh? Na tokea walivyokuwa pamoja hakunaga drama zozote, ni vitu tu vidogo vidogo vya hapa na pale, lakini haijawahi kutokeaga ugomvi tukasikia kwamba hawa wawili wameachana. Lakini this time around kwa mara ya kwanza tumepata hizo habari.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
So automatically ni kwamba peji nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana kimeumana huko tayari, wakiwa wameweka pale kwamba NANDY na BILLNAS, NANDY amemblock BILLNAS, BILLNAS naye pia amemblock NANDY. Lakini pia hapa kuna peji nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana wameachana tayari. Umeona, alafu akasema kwamba bwana kiukweli nimeumia sana, hii ndo kapo yangu pendwa, imekuwaje wameachana? Umeona bwana eh? Mambo hayo. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine wamekuja wamesema kwamba bwana sitaki kuamini hili jamani, NANDY kafuta picha zote ambazo amepiga na BILLNAS, wameblokiana huko mitandaoni bwana, yani katika kila mtandao ukipita kila mtu amemblock mwenzie. Umeona eh? Mambo ya ndoa ni magumu sana. He, mambo hayo.
And like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
So kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea bwana, kila mtu anataka kujua exactly sababu ambayo imesababisha hawa wawili kuachana ni nini. Ni kwamba kuna mambo ya kutokuwepo na uaminifu, kuna mambo ya kuchitiana, maana huko wa zamani watu walikuwa wanasema kwamba kama vile NANDY alikuwa anamnyanyasa BILLNAS, NANDY alikuwa anaonekana kwamba anajiachia sana kwenye video akiwa na shoot hususan na Alikiba, huwaga NANDY anajiachia, lakini ile tunajua kwamba ni kazi, lakini wabongo nao pia wakosagi cha kuzungumza, kwa hiyo wakawa wanazungumza mambo yao. Lakini pia hivi karibuni pia Tumeona NANDY naye pia alimnunia BILLNAS. Sababu ni kwamba BILLNAS alionekana akiwa anabambia katika show yake ile ya chuo kwa chuo, alionekana BILLNAS anambambia mwanafunzi wa chuo, ambapo mwisho wa siku NANDY alivyoona lile tukio akaondoka kwa hasira kutokana na kwamba yuko na wivu. Lakini hayo yote yaliisha, naona kila mtu alizungumza na mwenzie, wakapatana, mambo mengine yakaendelea. Sasa hiki ambacho kimesababisha hivi karibuni kuachana wawili hawa ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana, na katika comment section wadau wanauliza kwamba bwana, sababu ya haya yote ni nini?
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain.
So hilo ndo swali, then that's the main question, sababu ni nini? Lakini watu wengi sana tayari wameshaanza kuhusisha na mambo ya kuto kuwepo na uaminifu, yani loyalty. Bwana, yani hawa bwana wameachana sababu wadau wanasema kwamba kuna mmoja amechiti. Unaambiwa kwamba kuna mmoja amechiti, na habari ambazo tumezipata za ndani kabisa za chini ni kwamba inasemekana kwamba habari za chini ya carpet, yani inasemekana kwamba BILLNAS bwana amemfanyia makosa mazito NANDY, na NANDY amepanic, amemind na ndo hivyo tena amemblock. Sasa kutokana na maneno imepelekea na BILLNAS naye pia kumblock NANDY.
Now we are halfway there, we're
Bwana, huku mitandaoni bado watu hawajajua, lakini kwa hiyo peji mbalimbali zimekuja kuhoji. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, baada ya kutembelea katika kurasa za mitandao ya kijamii za wasanii wanandoa NANDY na BILLNAS, tumegundua kwamba NANDY amemublock mume wake ambaye ni BILLNAS kwenye ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile BILLNAS naye pia amemunfollow mkewe NANDY. Na pia vile vile ukipita katika peji zao utagundua kwamba picha zote ambazo wamepiga pamoja kwenye kurasa zao za Instagram wamezifuta. Kwa sasa hivi kama utaenda kutazama following wa BILLNAS basi utakuta kwamba NANDY hayupo au no user found, na pia vile the same kwa upande wa NANDY iko hivyo hivyo, licha ya kwamba hakuna aliyezungumza lolote juu ya hiki kinachoendelea baina yao. Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana, hizo ni kiki. Kwa mtu amesema bwana, huyu amemfollow, amemunfollow tu ndio walivyokubaliana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wakiachana kwani nani anayejali, wapeleke upuuzi wao huko. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hawa ni Wakristo hawaachani, ni kifo ndo kitawatenganisha. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwani hii ndoa ya Instagram au ya NANDY na BILLNAS, mbona mnatuchosha? Kuna mtu amekuja kuhoji.
I wanna feel the love.
So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.